Nilikuwa naye hapa Mahmoud bin Zubeir katika habari nyingi sana za kimichezo, lakini bado niko naye hapa na tumeongezeka sasa. Niko na mrembo hapa, mrembo kweli kweli. Mambo?
Poa, vipi?
Shwari, karibu.
Asante.
Mahmoud amesalia hapa, bila shaka ndio kitu ambacho kilikuwa kinampa furaha.
Naam, Hawa, karibu.
Asante sana.
Kama ambavyo amesema nani Balkisi, mgeni hapa kwanza tungeanza kwa muhtasari kujitambulisha. Wewe ni nani? Utukumbushe ulikuwa ni Faces Face of Africa.
Face of Africa. Nokia Face of Africa.
Background kwa kifupi sana tuelewe kwa watazamaji, tambulisho ni nani?
Yeah, naitwa Hawa Abdulkadir Omar, nilikuwa Face of Africa mwaka 2005. Nokia Face of Africa nilishinda nika represent Tanzania. That was long time ago. So nikaingia top 16, then tukaenda kwenye camp ya Zambia. Then I was the last to be eliminated and then nimerudi I mean, nikarudi hapa, then nikapata contract even though watu wengine hawashindi, then you get a contract. Nikaenda mwaka 2007 Cape Town, nikaa nafanya modeling. I travel a little bit and then now I stopped 2011.
Kufanya modeling.
Yes.
So sasa hivi umejikita kwenye vitu gani?
Sasa hivi na sometime I do modeling part time, but then sasa hivi I'm a mother of twins. Yes, I got married.
Hongera.
So I'm very happy. Yeah.
Modeling wakati wenu na sasa kuna tofauti gani?
Yes. To be honest, kuna tofauti kubwa. Sasa hivi modeling, I mean, in South Africa yenyewe, models, I mean, models now they can compete like kama model is kwenye maumbo yoyote. Watu wa zamani walikuwa wanasema ukiwa lazima mwembamba. Sasa hivi there's plus model, kuna opportunity nyingi sana. So and South Africa the game is changed. Kwa mfano, sasa hivi model, watu celebrity wa South Africa, so they take a lot of opportunity from models. So yes, so kila mtu, I think modeling it's a big change. Kila mtu sasa hivi ana opportunity ya kufanya kuwa model.
Na nafasi ya Watanzania katika hiyo mabadiliko hayo ya modeling industry, nafasi ya Tanzania ikoje?
Iko, kila mtu ana bahati yake. So kama Mtanzania as Mtanzania ukienda kule, kila mtu ana bahati yake, lakini siku hizi kwa mfano kuna matangazo mengi like ya biashara nini, wanachukua celebrity wao. So the more una watu kwenye Instagram, the more you have followers, so they use their own people. Like kama kwa mfano mimi, kwa mfano ukiwa Tanzania, ningewashauri watu wengi wa Tanzania, kukiwa kuna matangazo manini, wanawatumia watu wao. So that's how it is.
Kwa zile zama tulizokuwa tumezoea wakati unasikia Miriam Odemba selected by company anakwenda anafanya mkataba sijui wapi na wapi, Hawa umekuja na wengine, sio za sasa.
What do you mean?
Amini zama zile za kuteuliwa kama mwakilishi wa Tanzania unakwenda sehemu haziwezi kurudi tena, zile za binti wa Tanzania anashinda mashindano sijui Faces anakwenda sasa hivi haziwezi kuwepo tena.
Of course zitarudi. I mean, after corona wherever itarudi.
Haufikirii wewe mwenyewe kurudi katika modeling?
Now I have yani na, I think na ideas. Nimepitia kwenye mambo mengi sana za modeling. I do have modeling part time ya wazazi vile. Commercials za wazazi, like ukienda kwenye matangazo ya watoto wazazi. So I do have a feeling kwamba nataka kuwasaidia watu ambao hawajafika modeling ideas, and then like you said, not full time, sometime wakiniita.
Kwa Tanzania sasa hivi tunaona models wengi wanaishia kuwa video vixens kwenye mziki na nini. We hii unaionaje?
Yani wanakuwa na muziki au wanakuwa kwenye videos?
Yaani wanakuwa kwenye videos.
Yes, as long unatengeneza hela, why not? Kama unapata hela, I think I can do, hata mimi nikipewa hela nyingi ya kufanya matangazo vyovyote, video, wherever, kama kuna hela it's good. If there is no money.
Modeling wapo kwa ajili ya nini haswa? Tusaidie.
Modeling wako kwa ajili ya yoyote, like kwa matangazo, kwa fashion shows, kwa everything, commercials, portfolio, like everything.
Una ushauri gani labda jinsi nini kifanyike to improve hiyo kazi zenu za modeling?
Kila kitu. I think, to be honest, Tanzania ni kubwa sana kwenye modeling. Kuna shows, I think wanajua there's a lot of nice models, they do well, wanafanya vitu vizuri. So anything like to improve, because I think we are already there. Like I've seen fashion show kama ile watu wanafanya, there's a lot of Swahili Fashion Week. Yes, and then kuna models nimeona Tanzania wawili Cape Town. I don't know, nimesahau majina yao, but anafanya commercials. I have a picture, but anaitwa, yes.
Tukiongelea tasnia hii ya modeling kwa ujumla, kitu gani ambacho unaweza kujivunia nacho kwa haraka haraka, tumalizie na hicho?
What do you mean?
Yaani wewe unaweza kujivunia nini katika tasnia ya modeling?
Modeling, to be honest, mimi kwa sababu ya model ndo nimeenda Cape Town, ndo nikapata hata na watoto iko. Kwa hiyo najivunia watoto wangu kwa sababu ingekuwa sio modeling, ingekuwa sio Tanzania, isingekuwa Face of Africa, leo ni maybe nisingekuwa na watoto.
Okay, karibu tena.
Asante.
Tunakushukuru. Alikuwa ni Hawa ambaye ni modeling na ametuambia vingi kiasi kutokana na modeling. Sasa tuenda kupumzika kidogo then tutarudi. Tuna mengi sana ya kuendelea kukujuza katika AlasiriLounge.